Waraka wa Petro wa kwanza 3:7
1 Peter 3:7.
kinasema, enyi waume,
It says, ye husbands,
kaeni na wake zenu kwa akili,
dwell with them according to knowledge,
na umpe heshima kama chombo kisicho na nguvu.
and giving her honor as a weaker vessel.
Ndivyo mtakuwa warithi wa uzima
That's when you'll be heirs of life,
na maombi yenu hayatazuiliwa.
and your prayers won't be hindered.
Zile plus plus zako kwa kompyuta zile na mipango yako mingi, hata waona nikifanya hivi nimepiga goal,
Your many projects in your laptop, you see, once I do this, I'll have succeeded.
lakini mke hayuko hapa ndani,
But your wife is not in your heart.
utaona mpiga goli, kumbe mpiga goli wewe.
You think maybe you've scored, yet you are the one who has been scored.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusomee hapa.
Read for us.
Hivyo ndio tunasafiri hivyo.
We are traveling that way.
Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, na kumpa mke heshima kama chombo kisicho na nguvu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe.
Likewise, ye husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wife as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered.
Mpe mke heshima, ni chombo kidhaifu.
Give honor to your wife. This is a weaker vessel.
Wewe mume waweza kunywa kikombe cha chai na ushinde mpaka jioni, lakini mtu mama hawezi.
As a husband, you can take a cup of tea and stay the whole day. But a woman can't do that.
Ikifika saa 4 anataka kopo la uji, maana shughuli zake ni nyingi.
Come 10, she needs a cup of porridge because she's too much engaged at home.
Amen. Yeye ni akitembea imo nguvu nguvu,
Amen. Moving around and singing and singing.
mara amemeza kitu.
At times, she has to pick something.
Mungu wa mwanzeleshe, mara kuna kandizi amekula.
And some songs around again. There's a banana here she has eaten again.
Imo nguvu nguvu nguvu, nipatie neno, kopo langu limebaki.
Singing and singing again in the house. A cup of porridge there.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu anakuuliza unga, waondoka, unga hakuna, usinisumbue.
Then she's asking you for flour. You say, don't bother me.
Utakuwa masikini,
You'll be poor.
utakuwa na pesa zako nyingi hazitafanikiwa,
You will have so many plans, they'll never prosper.
maana huna Mungu.
Because you don't have God in it.
Unamtesa mtu mnyonge aliyeahidiwa na Mungu aheshimiwe,
You're afflicting a weaker vessel here, who was promised by God to be honored, not to be grieved.
asihuzunishwe. Haleluya.
Hallelujah.
Alafu waondoka wamwacha na huzuni huku nyuma,
Then you leave her sorrowful behind
hata afikie mahali kusema ni kwa ajili ya wanangu tu mimi niko mji huu, nikawaacha watakuja kuteswa na mama wa kambo.
till she gets to a point and say, just because of my children, I'm surviving here. If I leave them, they'll be persecuted by another woman.
Yuko pale kwa sababu ya watoto tu.
She's there because of the children only.
Nawe utakuwa masikini pamoja na digrii zako na bachelor zako, utakuwa masikini.
You will be poor. Together with the degrees and your bachelors, you'll be poor.
Ndio wengi masumbuka humu humu, maana mnatesa wanyonge mke.
That's why many are suffering right here. Because you're afflicting weaker vessels.
Mimi nilivyoona hapa nyumbani kwangu hapa,
I saw them right in my home.
huna kitu ukakope, ashibe.
You've nothing, go borrow. Let her be filled.